Simanzi ya moyo. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Unaweza kuwasiliana nami kupitia 0783286252 au kwa barua pepe nyikamakomboyasimba@gmail.com. Simanzi ya moyo. Kila jua linapochomoza na kuzama, asubuhi na jioni, kwa baadhi ya watu ni simanzi, majonzi na huzuni. Furaha ya maisha huondoka kwa kuondokewa na mpendwa wao au wapendwa wao. Familia, ndugu na jamaa wanasononeka kwa majonzi ya hali ya juu, na wakati mwingine wanagombana kumtafuta mchawi ni nani kwenye familia anayewamaliza ndugu, jamaa na marafiki. Mungu atunusuru kwa shari ya dunia. Wengi waondokao ni tegemezi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Wale wanaosalia wakiwa hai, wote wanabaki wakiwa na maumivu moyoni kwa kumpoteza mpendwa wao au wapendwa wao. Wakati mwingine ni vigumu kuamini kwamba nguzo muhimu imeteteleka. Hii ni kwa sababu wachache kati yetu tunafahamu ukweli wa vifo vya watu kupitia maandiko matakatifu ya Mungu Mwenyezi. Kinachoumiza na kuleta simanzi ya moyo ni ghafla ya vifo vya wapendwa wetu ambao ni nguzo mama kwenye familia zetu au ndugu zetu. Nikiwakumbuka watu wote waliotutangulia, natokwa na machozi ya kumbukumbu yao, kwani sehemu kubwa ya wao ilikuwa ni msaada kwetu tuliovilaza wa dunia. Njia pekee ya kuwakumbuka ni kuwaombea dua kwa Mungu Mwenyezi ili nafsi zao zipate pumziko la milele. Amin. Simanzi ya moyo. Simanzi ya moyo ni mbaya sana kwa sababu mtu anakuwa na maumivu yake ndani ya mtima bila ya muonekano wa dhahiri. Tukumbushane tu, safari yetu ni moja na sote tunarejea kwa Mungu asubuhi, mchana au usiku. Safari zetu zipo pale pale. Wingu la kiza litagubika mwanga wa nuru ya ukombozi tena na tena. Ajabu, mwendo wetu ni ule ule na masikitiko ni yale yale. Usafiri wetu wa mwisho ni jeneza na madereva ni wengi. Tena wanajiamulia kuongoza jeneza kwa namna wanavyojisikia wao. Hakika ni simanzi ya moyo. Simanzi ya moyo. Simanzi ya moyo ipo hata kwenye safari ya kusaka maana ya maisha yetu. Ina miiba na maumivu makali sana. Inauma sana. Miaka yote watu wanaishi wakisaka mafanikio, lakini wapi? Huishia kupata maumivu, maumivu ya moyo. Labda tufahamishane tu. Matatizo yanatukumba sote, wenye hali duni na matajiri, ila kuna tofauti ya utatuzi wake. Tajiri ni kazi rahisi, ila masikini atasaga meno kujinasua kwenye shida anayoipata. Roho hizi zinatofautiana sana kwenye kupokea mambo. Wengine simanzi kwao ni furaha, lakini wengine simanzi kwao ni huzuni ya ndani ya moyo. Hebu tazama wanyama wengine wanavyopata maswaibu. Huangua hata kilio na machozi ya huzuni huwatoka wakiona wapendwa wao wanashambuliwa na wanyama wakali. Mtazamo chungu wa kifikra. Kwenye vichwa vya wengi hivi sasa wanawaza na kuwazua namna ya kuwa matajiri, tena wenye mamilioni ya pesa kama vigogo wengine, lakini wapi? Jasho lao linaishia kwenye matibabu na chakula, ili tu waendelee kuvuta pumzi ya Mungu Mwenyezi, wapate utulivu wa moyo na kifikra. Hii ni simanzi kwa kweli. Miaka yote mtu anapigania maisha yake, akikagua mfukoni mwake ni matobo tu, hana hata shilingi 100.
Walionazo ni wale wale waliopata urithi wa koo zao. Hivi ni nani anatudanganya tusome tuwe na maisha bora mazuri kama ya wale wanaonunua utu wa mtu? Ni nani? Hebu niambie. Kwa mwenendo huu vizazi na vizazi vitaendelea kulalamika kwa kukosa kazi, na elimu haitoi mwanga wa kujiajiri kwa waliohitimu. Hakika hii ni simanzi ya moyo. Simanzi ya moyo ni mwiba mchungu wenye kuisumbua jamii, ndugu, marafiki, wazazi, walezi ulimwenguni kote. Wako na simanzi ya moyo dhidi ya fikra zao kuingia katika utendaji kazi. Simanzi ya moyo hufutwa na fikra ngavu. Mtunzi na msomaji wa makala hii ya Simanzi ya Moyo ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Makomboyasimba_Ali_Nyika, au ukawasiliana nami kupitia 0783286252 au kwa barua pepe nyikamakomboyasimba@gmail.com.